Hii ni meza ya Bongo Project na leo hii tuko V Real Restaurant Makumbusho.
Yeah.
Mimi ni Bavuga JR, nikukaribishe wewe ambaye umeamua kuweka muda wako kwa ajili ya kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Bongo Project. Leo hii niko na brother himself, waite MB DOGG, Prominent Lines,
Yeah. Prominent boy.
Daddy Master na majina mengine kemkem, lakini wengi wanamfahamu kama Mr.
Kibao.
Fulani fulani. Atakuja kutuambia hilo jina baadaye kidogo, kwa sababu leo tumekuwa naye hapa na ana story nyingi ya kuweza kutuambia sisi kama wadogo zake, lakini pia kuifunza jamii ya Kitanzania na yeyote ambaye anafuatilia Bongo Project. Kumbuka unaweza kutupata kupitia Bongo Project kupitia Instagram page yetu, lakini pia kwa Facebook na TikTok. Jina ni hilo hilo tu, ni Bongo Project. Lakini unaweza kutufuata kupitia www.bongoproject.org katika website yetu, halafu vingi tukaweza kuvipata huko.
Naanza kwa jina la Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mlezi wa viumbe vyote, aliyeumba mbingu na ardhi na kuumba vyote vilivyomo katika dunia, katika mbingu na nchi wanasemaga. Ndio tuko hapa sasa. Ndio tumeanza hivyo.
Brother, karibu sana.
Asante sana bwana.
Kwanza tunataka tufahamu hasa historia ya MB DOGG kabla hajauanza muziki. Kimsingi tufahamu MB DOGG alizaliwa lini, wapi, na MB DOGG tunayemfahamu sisi kwenye passport anaitwa nani sasa?
Bwana, MB DOGG huyu alizaliwa miaka 80 na kitu hapo nyuma.
Kaotea.
80 na kitu hapo nyuma, mjini Tanga hapo.
Okay.
Mama mimi ni wa Kenya.
Okay.
Mamangu mimi ni Mdigo kutoka Kenya huko, amechangia changia na baba zake wako Mwanza. Kwa hiyo vurugu vurugu nyingi sana, ndio maana hii kichwa kidogo pia ikifanyaga jambo linakuwa jambo moja kwa moja.
Sawa sawa.
Alafu baba pia ni ana asili ya Kidigo ya Tanzania, Tanga hapo ndani sehemu moja inaitwa Boma basi, Manza Bay hivi kona kidogo. Yo.
Tukitaka tufahamu jina halisi ni
Bwana Muhammad Ali.
Bwana Muhammad Ali.
Lakini kwenye passport naitwa Muhammad Ali.
Muhammad Ali.
Kwa sababu bwana jina la babu yangu ndo watu wamenizoea nalo. Sasa mimi nishazoea kujiita, lakini jina langu naitwa Muhammad Ali Muhammad.
Okay, Muhammad Ali Muhammad.
Yeah.
Safi. Tunataka tujue hasa karia yako ilianzia wapi kutoka elimu yako shule ya msingi, sekondari, chuo na vingine, na elimu nyingine ambazo ulizipata. Tuanze na shule ya msingi.
Shule ya msingi nafikiri nilisoma hapa kati Mabibo Makuburi.
Ndio.
Ndio nilifanya shule ya msingi pale. Nikatoka nikaenda Tanga. Popa pale nikajaribu jaribu 1 2 1 2, lakini kwanza form 1 form 2 kwenda form 3 hapa kichwa kikachanganyika na mistari, mazoezi yakawa mazito. Upande mmoja ukanielemea, basi nikatoka upande mmoja nikaenda upande mwingine.
Kwa hiyo hukumaliza elimu ya sekondari?
Elimu ya sekondari nafikiri sikuimaliza vizuri, ingawa baadaye nilijaribu kwenda vyuo tofauti tofauti kujaribu kutokana na mshua alikuwa basi mshua alivyopotea katika neema za Mungu, basi na vitu vyenyewe ndio vikaishia hapo.
Pole sana.
Yeah.
Lakini naarifiwa kwamba miongoni mwa sababu zilizokufanya ushindwe hata kumaliza shule sekondari ni kutokana na ukorofi ama utundu uliokuwa nao. Kwamba ulikuwa unapiga sana watu, ni mtu akizingua washachezea 3 4.
Yeah. Utundu ulikuwepo kwa sababu si unajua miaka ya maji ya moto wanasemaga ya ujana, vitu vingi nilikuwa navyo. Na ukizingatia mimi katika my brother waliokuwa wamenizunguka kitambo hicho wote walikuwa watu wa kupiga ngumi kali. Nyumba yetu sisi watu walikuwa tunaiogopa kwa sababu kulikuwa na maniga wengi yani. Ni nyumba ambayo ilikuwa inafahamika kwa maniga wengi kuliko nyumba yote.
Aliyekuwa master yani pale ndani.
Alikuwa brother yangu mmoja anaitwa Ali, hapo kuna mwingine anaitwa Rashid Fumo.
Na
Hao watu wanapiga ngumi nyingi sana. Kuna Ali mwingine au
Bana.
makarate wa kunoga kabisa. Kusema kunoga na pia utakuwa umenielewa. So sisi tunakuwa ni he he mule ndani, ukilala ukiamka he he. Sasa unakuwa baadaye inakuwa kama sehemu ya chai, tunainuka na wewe unanyosha viungo unaingia. Kwa hiyo sasa ile vitu vikienda vikanijenga, nikajigundua kumbe naweza kumtisha mtu kushoto akaja nikapiga kulia akalia, basi nikawa Na ule utundu uliokuwa nao basi ikawa ndio hivyo yani.
Ni mwenyewe Unaipenda michezo. Sawa sawa. Kwa hiyo ni moja lakini sababu ambayo ikufanya pia uache shule.
Ilichangia tu kwa sababu nilikuwa na kesi nyingi sana shule, lakini mshua pia kuondoka ndio ilikuwa sababu kubwa mimi ya kuweza kuacha upande wa madaftari, nikahamia upande mwingine kwa sababu yeye alikuwa hataki kuamini vitu vingine vyote, alitaka amini shule tu bwana.
Shule. Commercial madaftari ukamua.
Yeye huwezi hivi vitu wewe twende kwa hiyo nilikuwa nafanya kwa sababu yeye mshua anataka.
Mshua anataka. Yaani wewe moyo wako haukuwa huko.
Moyo wangu ulikuwa, lakini una vitu vingi sasa sikuweza kuvicontrol vyote kwa wakati mmoja. Huku kichwa ilikuwa inafanya vizuri, lakini sasa mambo mengi.
Kitu gani ambacho ulikuwa umekipa nafasi kubwa kwa wakati huo tofauti na masomo?
Bwana mimi sijui hata nisemeje. Mimi kwanza michezo karibia yote hiyo nimefanya. Mimi nimecheza ngumi, mimi nimecheza hizi mambo ya acrobatics ya kurukaruka nani, sarakasi nimefanya sana.
Sarakasi zile.
Hata wanangu mpaka leo wanangu mimi wengine wako makao China huko, wengine wako wapi wanafanya hizi wale watu wamebenjiko na vitu vingine.
Mwendo wa mibenjuko tu mzee.
Alafu mpira pia nasema ningezaliwa labda huko duniani kidogo, labda ningetokea huko yani.
Wapi? Ulikuwa unacheza nafasi ipi kwenye mpira?
Namba 9 nilikuwa na mtu mmoja kizaizai sana wa ajabu sana.
Mshambuliaji. Ah, soko.
Alafu namba 9 mmoja hajulikani kwa sababu nilikuwa napita kote yani.
Mwanao si kapteni wa Bongo Flava Tunda.
Nani? Tunda. Mwanangu captain, si unamuona yule mwanangu naye?
Tumwambie bana, sisi tunaweza kuandaa mechi bana Bongo Project, tukasema mechi ya hapa tuone shughuli yako mzee.
Unajua, ngoja nikwambie, ni watu hawajafikiria, lakini hili jambo kuna watu wengi wamefanya vitu vizuri katika hivi viatu vya kusukuma ngozi, hawajapata nafasi kutokana na wakati pia, lakini kulikuwa na wachezaji wazuri pia sana.
Okay. Sawa. So shule ukaishia form 3.
Form 3 nilishindwa hapa shule nikiwa Tanga, nikarudi zangu Dar es Salaam kwa mama hapo kuangalia mitikasi mingine.
Ukiwa Tanga.
Lakini wakati huo sasa ninavyokuambia ilikuwa kama moja ikae mbili ikae.
Mwaka gani huo?
Yaani nazungumzia 98 hiyo.
Okay.
98 99 hapo maximum ndo natoka katika, yani moja ikae, yani muziki ushakuwa nafasi fulani, yani vitu viko vingi hapo sikuwa najua nataka nifanye nini rasmi unajua.
Muziki upo kichwani.
Alafu hata music nilifanya kwa staili ambayo sikuitambua pia kwa sababu ilikuwepo lakini sikuipa nafasi kubwa kiasi hicho yani.
Sawa sawa.
Nilikuwa ni michezo yangu ya ngumi, mpira, lakini siku nilipotoka kupata njia ya watu ambao wanafanya hivi basi ndo nilifuta vitu vyote
Ingia vyote. Okay. Kwa muziki umeanza kufanya ile kuimba imba ukiwa form ngapi au ukiwa shule ya msingi?
Mimi muziki nilijifunza nikiwa shule ya msingi. Shule tulikuwa tunaitwa makuburi hapo Mabibo, tulikuwa tunaitwa vichwa vigumu.
Vichwa vigumu mob, vichwa vigumu mob.
Vichwa vigumu mob Kama ushaipata kusikia enzi hizo kidogo, yani hapa ilikuwa crew hiyo Sikonga hapo, hakuna mtu utamuulizia kuhusu hip hop au kuimba, lazima utaambiwa bwana yule yule, hiyo tulikuwa tunajulikana
Na kipindi hicho ulikuwa una rap, alafu na ngumi zilikuwa zinapigwa sana.
na rap na chana vibaya sana.
Kwa hata kama kwenye yani mlikuwa mkienda hata kwenye yale matamasha watu walikuwa wanaogopa pia kwa sababu ya ngumi, sio kuchana. Alikuwa kuchana. Nakumbuka pia kwa sababu tulikuwa na mabrother tunatokea kwenye hizo talent na tukiwa wadogo sana.
Ni kweli kweli kweli, vitu vilikuwa vingi wapo, yani leo kidogo nije na mmoja, yani sema nimemkuta mwanangu ule kidogo, mtu wa anatengeneza time, ana goli kubwa la dreadlock anaitwa nani Guantanamo.
Vichwa vigumu. Washikaji zako walienda wapi wale? Dreadlock.
Sasa nilipompitia nikamwambia bwana twende, kuna jambo moja mbili tatu, nikamkuta yuko katika kitengo, nikaona basi ngoja nimkataa.
Harakati yani. Huwezi ukamtoa pale tena, yes.
Nilikuwa na shauku pia kutokea, lakini nikaona time haituruhusu.
Mlikuwa wangapi kwanza
Tulikuwa kama watu wanne hivi, kwa mimi alikuwa Chairman Bacteria, huyu Guantanamo, alafu kuna mtu anaitwa Copy Easy Material, alafu tuna mwanetu mwingine anaitwa Suit.
ambao mnaunda hiyo kwa wagumu?
Huyu master kama watoto huyu Suit.
Sasa suti ndio kwa miisho kuliko wote.
Suit. Lakini Suit jua alikuwa mtu wa nani wa kusoma sana.
Alikuwa miisho sana.
Tulikuwa mwanetu, lakini mara nyingi alikuwa antukata kwa sababu Suit alibase sana kwenye masomo. Kwa hiyo mwanetu tunampata kwa time, lakini ndo familia hiyo.
Ndio ilikuwa familia.
Yeah. Familia ilikuwa kubwa. Sema kila mtu ametoka katika nafasi yake kwa wakati ambao Mungu ameupanga. Imekuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Na mlikutana vipi hiyo crew kwanza?
Yaani hujui kitaa, yule wa pale, mimi wa kule, yule wa kule, tukajikuta tunapokutana katika majambo yetu, Basi tukaungana tukatengeneza hiyo familia ya vichwa vigumu. Yeah.
Okay. Vichwa vigumu na vilikuwa vigumu kweli kwa sababu ni balaa.
Vichwa vigumu, ukisikia vichwa vigumu. Sisi hakuna camp ambayo tulikuwa tunaenda tukaacha kutimua vumbi. Raia walikuwa wanachoka na sisi.
Kwa hiyo ndo mkakutana kwamba walikuwa ni watoto wa mtaa ambao walikutana kwenye harakati za pamoja, sio?
Tuko mtaani. Yeah, kitu kama hivyo.
Okay. Yeah, jambo zuri sana. Mziki ukawa unaenda huko mkiwa wadogo, mkawa mnafanya hizo harakati. Mungu akasaidia tuseme, kila mmoja akawa anaweza kufanya baadhi ya mambo yake mwenyewe.
Yeah.
Lakini wakati huo kuna wengine ambao walikuwa na base na shule, kuna ambao walikuwa na harakati zao mtaani, kuna ambao Dogi alikuwa amejichagulia kuwafuata mabradha yake yeye na mashu hadi asubuhi mpaka jioni, si ndio?
Ni kweli. Mpaka jua linazama.
Kwa hiyo mkaendelea kufanya mziki.
Ilikuwa vurugu nyingi sana.
Mara ya kwanza unaingia kurekodi, achana na hit ambayo tulienda kuzisikia. Ya kwanza unaingia kurekodi sasa na nini? Wagumu kwanza, mlifanikiwa kutoa ngoma pamoja?
Hicho ndio kitu ambacho Mungu hajakifanikisha kusema ukweli. Pamoja kwamba tulipambana kwa pamoja muda mrefu sana, lakini kufanya ngoma ya pamoja hiyo time ilikosekana. Kwa sababu pia mazingira kipindi kile mpaka mpate mtu wa kuamini mpelekwe studio wote, ilikuwa ni mazoezi ujue. Mazoezi. Kwa hiyo tulifanya kwa pamoja muda mrefu, lakini hatukuweza kupata ngoma ya pamoja.
Mlishawahi kuandika lakini ngoma ya pamoja ku rap?
Karibia ngoma zote zilikuwa za pamoja.
Bro, nakumbuka hiyo ngoma moja wapo ambayo mlikuwa mna rap kipindi hicho.
Yeah. Kitambo kile tulikuwa tunafanya hip hop, kuna moja ilikuwa inaitwa Kula denda napenda ila huo mdomo na vidonda, kwenda ngaza kasheshe ni vipimo, nitakufa kwa kukonda.
Rap kama vile ambayo mlikuwa mnafanya.
Aya aya ne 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 ne, yaani kitu kama hicho. Sasa unajua ile ilikuwa tunaimba afu baadaye tunafanya raga. Sasa kwa sababu kumbukumbu ni kitambo, hivi vitu kama nimeviacha, lakini bonge la ngoma mpaka juzi nimekaa nikawaza, nikaambia jamaa, wewe tuna sababu ya kufanya hii kitu kama familia.
Yes. Yes.
Nikamfuata nani, Cheriaman akaniambia yeye yuko kuna harakati zake za masuala ya ujenzi na nini, alikuwa kwenye mambo ya plumbing, mambo ya mabomba na nini, alikuwa yuko kibao kwenye project gani.
Chelea. Sawa sawa.
Nikamfuata huyu mwanangu yuko pale mwingine huyu Guantanamo, akaniambia bwana, mimi niko fresh, niko tayari anytime.
Ganta. Kama tunafanya tunafanya. Okay, suit.
Suti sasa hivi unajua yuko busy naye, yuko Azam kule ana mambo mengi, lakini fika mpaka kwa mzee wake pale, akampiga simu akaniambia bwana, niko Kigamboni dogi sasa hivi, ujue ndo ABC. Nikamwambia basi sawa, nitakutafuta tuonane hii wiki. Kwa hiyo kama utulivu haujapatikana, lakini huenda tukafanya jambo.
Okay. Kwa sababu mko pamoja, I wish tuone hiyo joint ilikuwaje kwa kizazi hichi kione na bro walitoka wapi na walikuwa wanawezaje kufanya hivyo vitu.
Na kama watapata nafasi ya kusikia hii kitu, kuna kitu watu watajifunza zaidi. Alafu hawataamini kama hii ndio ilikuwa zimetengenezwa miaka ya kitambo hizo.
Hiyo ya kitambo hiyo. Hatufuti kipindi hicho. Kuja umeshakariri ngoma yako mwanzo mwisho.
Shughuli imeisha. Hakuna studio kwenda ukabadilisha, yani ndio nataka niimbe hivi. Hata ma producers walikuwa na kazi.
Anaanza intro asimame mwanzo. Anayefuata verse kama ni chorus afuate.
Apate. Yani ndio hivyo yani.
Poa sana. Na ngoma ya kwanza kurekodi ilikuwa ni ngoma gani sasa?
Yeah. Mimi kama mimi, ngoma yangu ya kwanza kabisa kurecord naingia studio, kuna ngoma fulani inaitwa Bongo kama New York. Hapo nishaanza sana. Unajua studio zote wananijua. Yaani nazungumzia hapo hakuna studio kwa Master J, akiniona Master J anajua yule pale mtu fulani yule dogo. Unajua, lakini unakuta watu kibao.
Yes.
Unakuta wana kibao, sitaki kuwataja kwa sababu wengine labda kodi hizo hazitaki kuzisikia kwa leo.
Kwamba alikuwa anapanga foleni kwa master.
Wana sivyo shakuwa na ndevu, shakuwa na nyota nyingi. Ukiwaambia hivyo inawezekana wakawa wanaona huyu vipi. Lakini unawakuta mambo wamega, lakini unaingia kwa Master J leo kesho unaenda kwa Jilava huko, una G record kule, una sota, unaenda Bongo Record.
Na Roy, Jiroy.
Yani studio karibu zote unatembea.
Mika pia alikuwepo pale.
Mika Mwamba, FM studio pale, Hugo pale.
From studio.
Yani ushafanya yani umekuwa kama vile kila siku unazunguka kwenye hivi vituo tu.
Kuna mmoja mpaka ananiambia ifikia hatua akawa anawaza mshirikishe Bizman ili apate urahisi tu wa kufanya ngoma, kwamba itakuwa rahisi pengine sababu ni producer sasa nifanye naye tu.
Bwana Bizman tufanye kwa producer.
Aya, mambo yalikuwa magumu sana.
Hiyo ngoma ilikuwa inaenda vipi hiyo ngoma ya Bongo kama New York?
Bongo kama New York, niko nafanya ngoma fulani nasema hizi ngoma za kitambo nilizisahau mpaka kiasi kwamba yani zimenitoa, lakini nasema Bongo kama New York nasema na ma DJ station ndio usiseme, yani nazungumzia Bongo kama New York miaka hiyo. Yaani mimi nilikuwa naona tayari Bongo ishakuwa kama 90 na ishakuwa kama New York, wakati kama New York unaona
90 na 90 na. Kuna wadogo zako wanakwambia Bongo bahati mbaya. Sasa wewe ukituambia Bongo kama New York 94, 98, 99, 2, kuna wengine ndio umri wao wa kuzaliwa rafiki yangu.
baga haipo hapa. Hapo wanasema bahati mbaya, unajua mawazo tofauti. Lakini mimi nilikuwa naona kama New York kwa sababu gani? Kuna harakati nilikuwa naziona ya zinawezekana, maisha tu senti, mambo mengine yanaenda.
Okay. Uko naimba imba nyimbo kibao hazikuwa zinapata nafasi ya kwenda kiasi hicho kutokana pengine labda na promotion iliyokuwepo kipindi hicho. Tulikuwa hatuna namna ya kufanya zaidi ya kwenda kumuona mamu.
Sasa mimi bahati mbaya nzuri, pamoja kwamba tumeimba, tulikuwa tumefanya nyimbo nyingi za tofauti. Wimbo peke yake ambao niliwahi kuingia studio na kurekodi, yani sikufanya audio nyingi tofauti tofauti zikafeli. Yani baada ya kufanya Bongo New York hapo kwa Master J, niko na Ludigo hapo, baada ya kusota sana ikaonekana bwana huyu jamaa huyu Professor Ludigo, ikaonekana kwamba nishakuwa familia yani ya studio hizo, kwamba watu wananijua fulani watumwa naenda kule naenda hivi studio, producer bwana.
Profesa.
Nakumbuka kipindi kile Master J akasema bwana wewe utafanya audio, utafanya na Ludigo. Ludigo hapo alikuwa mwanangu sana. Nikagonga hiyo ngoma, nagonga hiyo ngoma hiyo wiki ya kwanza ya pili, wakati nataka nisikilize ile audio, napata offer sasa ya kwenda Bongo Record. Kwa hiyo ni ngoma moja tu ambayo niliwahi kurekodi, nikiwa nataka nisikilize, nikarekodi ngoma nyingine ndio ikawa
Bongo kama New York. Baada ya hapo ndo basi maisha yakaenda.
nikaingia ulimwengu wa nani wa muziki moja kwa moja, nikafanya nani ngoma nyingine.
Maisha ya muziki. Okay. Tuulizane kwenye muziki. Iko ni mwaka gani ambao ulirekodi Bongo kama New York?
Hiyo ilikuwa 2001.
2001. That's right, mzee. Kuna watu bado wanatafuta kuzaliwa.
2001 nafanya Bongo kama New York.
Lakini mtu anatuambia Bongo kama New York 2001. Right, tuanzie hapo. Ulifanya hiyo ngoma ukataka kujisikia na ulikuwa hujaweka mipango yoyote ya kuipromote kusema ndo naenda, lakini uliamini una uwezo tu wa kuimba na nataka nisikie.
Yaani unajua kitambo hiyo tunawaza kwenda studio, ingawa hatujui baada ya studio unaenda wapi. Yaani unataka mwenyewe kwanza ukarekodi ujisikie kwamba mimi nimerekodi.
Unarudi ghetto, oya, sikieni ngoma yangu
Jioni bwana msikize audio. Na kama yeye masuala ya kwenda sijui kwenda kufanya vizuri na nini, hiyo kitu haipo.
umati unakalisha.
Wewe unafanya kitu ambacho kiko kwenye moyo wako, ujifeel kwamba nimefanya kitu fulani, uonekane hata kwenye makempu utembee na hiyo kazi. Unajua kweli ukishakuwa na audio ambayo tayari ina mrindimo shape katika nani nzuri, kempu zile hazikuachi kwa sababu unaonekana una jambo la kupandia.
Na kitu yani we mtu.
Kwa hiyo kempu ikiwepo lazima uitwe bwana njoo.
Alafu
Unaweka pale unaenda kuvimba na mswaki yani.
kuna wana kibao wanakulinda hivi. Ila siku hizi
Sasa ushatoka studio.
kinyamwezi sana mzee.
Noma sana.
Mngefanya 2001 hiyo Bongo kama New York ikaenda hivyo kwa ukubwa wake kwa wakati huo, mtaa ukakufahamu, sababu cha kwanza kwa tunapigania mtaa kutujua, mtaa ukakufahamu, machizo akajua bana kempu fulani kuna mtu anafanya kitu fulani.
2001. Taa ukanifahamu. Na moja kati ya audio ambazo zilitufanya mtaani wakatupata vizuri. Yaani ili jiji la Dar es Salaam likatujua. Yaani bila Instagram wala Twitter, mwanzo liniuliza kitu kama hicho, mimi nilishangaa. Makinondoni, sijui Kinondoni nani studio pale, kulikuwa na nani club moja kubwa pale ndio ilikuwa tunategemea sana hiyo.
Studio pale.
Tabata kule Da West huko chini huko nani, yaani kulikuwa na club fulani hizo zikifanya maajabu usiku, lazima uende na CD yako. Sasa huko kote tulikuwa tunaitwa, yani ilitufanya tutambulike kwa urahisi, kwa sababu yani audio ni member mimi, lakini tulikuwa bado tunaenda kama crew.
Na kwa mnaenda kama crew au kwa naenda kama wewe? Machizi wapo pale. Machizi pia wana vivo ya mwanetu huyu.
Machizi wa vichwa vigumu. Mwanetu sisi tumesha rekodi, yani wao wanasema tumesha rekodi.
Sisi crew yetu damu. Lakini ilikuwa ni love pia ya kutosha sana kwa sababu kwamba mtu kwa tunaongea pia na Feruz.
Sana.
Akawa anakuambia kwamba miongoni mwa crew yao walikuwa watu kama watano tu ambao ndo walikuwa wanaimba, lakini crew ilikuwa na zaidi ya watu 20 ambao pia Kuingia studio, yani walikuwa wako radhi watoe 2000 mbili zao au elfu ngapi.
Yeah.
Yani ili mradi tu kwamba oya ni kuu yetu.
Yeah.
Ni kitu ambacho ilikuwa ni love kubwa sana.
Sana sana.
Kwa zama hizi sijajua brother, kwa wadogo zako pia.
Haiwezekani, haiwezekani. Hawa moto hawaiwezekani. Yaani kila mtu anaweza, hata mimi nawaza sasa hivi hata mameneja wanapeleka hawa, akifika mameneja anawaza yeye amtoe aimbe.
Sasa sasa hivi ukitoka
Inawezekana hivyo. Lakini kweli kitambo ile kulikuwa na upendo fulani ambao hauwezi tokea kwa nyakati hizi tena.
Kwamba hata mama za mtaani wako radhi wachangie ba wanetu wale nendeni.
Yaani kuna mtu hajaimba yeye, lakini VIP akitokea sehemu ni kama yeye ndo kati ya sauti pale, ana respect na back kwa ile familia, kwamba bwana yule wale ndo kina fulani wale.
Wanangu hawa na wale respect inakuwa kubwa sana kwake pia.
Kwa hiyo sasa ni kitu fulani ambacho sijui nisemeje, lakini ni kwa sababu ya upendo tu ambao watu walikuwa nao kabla roho hazijabadilika kwa hizi za kisasa yani.
Okay.
Yeah.
Kwa kuna roho za kisasa brother.
Kuna roho zimebadilika za kisasa kutokana na wakati, mimi nafikiri.
Na wewe umeipata pia roho ya kisasa, sio?
Sasa hivi ndo naanza kwenda na mfumo wa roho za kisasa.
Ulikuwa unafanya muziki wakati huo kwa passion sasa. Kwamba ni kitu tu nachokipenda, nachokipenda, nachokipenda. Tuangalie kwenye turning point ya muziki wako kuanza kusema hii ni pesa. Natoka kwenye passion naipeleka kuwa biashara. Napeleka muziki kuwa kazi yangu, nianze ku make dough ambazo mimi zitaniwezesha kuendesha maisha yangu na kila kitu kupitia muziki.
Muziki.
Ilikuwa ni kazi gani na ilikuwa ni vipi ukapata wazo la kusema sasa naenda kwenye biashara?
Hilo ni swali zuri. Kuna kitu kimoja ambacho mimi mpaka nimekuja kugundua kwamba ya sasa kumbe hii sio tu kutaka watu wanisikie au mapenzi tu ya moyo, kumbe hii ni biashara. Baada ya kufanya ngoma kadhaa, sio ngoma moja, nilifanya Latifa, nikaja nikafanya Siri Nambia kama waja, nikaja nikatoa Ina Maana.
Yes.
Sasa wakati imefika Ina Maana na Mapenzi Kitu Gani zilikuja pamoja hizi. Yaani niliona kama dunia yote inaniangalia hivi, sio nchi, yani dunia. Sasa watu sasa ile tembea tembea ile ya mtaani watu wananiambia da mwanangu bwana, sasa ile ndo yule mtaani ndani nikiangusha hivi nikiamka asubuhi nakuta watu wamekaa, wengine wasafiri na mabegi, nitoke bwana ndo yule.
Wanakusubiri.
Sasa ndo baadaye nikaanza kupata ile akili kwamba bwana, sasa kumbe kuna sababu ya kubadilisha maisha kupitia hizi vitu, kwa sababu hivi tunavifanya na ABC. Sasa wakati huo sasa ndo pia ulikuwa na mzozo katika maisha mengine, kwa sababu wakati nataka kujipambania kupata haki za msingi, baada ya kujitambua pia ndo kulianza vikwazo vingi vilivyokurudisha nyuma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo da kiukweli ukiwaza unaweza ukajikuta unanuna tu peke yako, kwa sababu changamoto zilianza nyingi hapo. Yaani wakati unataka ujitambue sasa, kujipanga, na changamoto sasa ndo zikaanza ambazo hujawahi kuzifikiria. Yaani bwana, sasa kumbe yako na maisha hapa, natakiwa niwe na mpira mmoja wa kutembelea.
Matata sana.
Kumbe hizi kazi tunafanya huko, tunaenda tunapiga kopi, kuna hela. Naenda kwenye show napewa milioni 2, hizi tunazigawagawa tu za kiboy, hizi hazitakiwi kugawika hivi. Jamani, nataka sasa hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Hapo basi ndio nikaenda kufungua mlango mwingine wa changamoto. Yaani huo mlango niliufungulia hapo.
Kaambatana chuki na husda.
Chuki na husda hapo ndo zilianza.
Kuna mtu mmoja anapiga gospel mwenye ngoma yake anasema kwamba unapoanza safari wanakutia moyo, unapoonesha mafanikio vinaibuka vikwazo. Sasa hawa ambao walikupa moyo ndio wanakuja sasa na hivyo vikwazo kukuletea, kwa sababu wameona unafanikiwa.
Vikwazo. Yaani yuko sahihi kabisa, kwa sababu unakuta kama kuna watu yani walikuwa wanakusupport lakini wanajua walichokuwa wanakifanya wao.
Wanakipata kutokea kwako.
Sasa ulitakiwa kuishi tu hivyo yani, usiwe na mabadiliko ya akili au kutaka kitu kingine zaidi.
Na hii inajumuisha issue nzima ya maslahi, sio?
Kwenye upande wa maslahi. Ya, maslahi yana shida hizo, kwa sababu sehemu yote ukifanya ukiwa low, yani usemi hautaki kuangalia maslahi, utapendwa na mtu kila mtu. Lakini ukitaka kupambania kitu kilichokuwa cha kwako ukipate kwa nafasi, hapo lazima ujipange. Yaani vita ndio inaanza hapo.
Inaanzia hapo. Sawa. Turudi nyuma kidogo, tuangalie kwanza uliwezaje kwenda studio sasa kufanya Tifa, ngoma ambayo mimi naweza nikasema ilifungua milango mingi sana Kwenye maisha yako. Pengine milango ya chuki, milango ya upendo, sijui riziki na mafanikio, vyote vimefunguliwa na Latifa.
Riziki na vitu vingine. Latifa pia ilifungua milango ya watoto wengi sana katika tasnia ya bongo hii flavor. Wengi hawataki kusema, lakini wengine wanashola hapo wanasema bwana.
Usiniambie.
Yaani Latifa ilikwenda pia ikawa ni somo lililowajenga watoto wengi kutoka hapo nyuma yangu. Nasema watoto kwa sababu walifanya baada ya mimi. Wao walikuwa na umri kuliko mimi, lakini walifanya baada ya kusikia Latifa.
Baada ya wewe. Na hiyo ilikuwa ni 2004.
Kwa hiyo sasa Latifa ilikwenda ikafanya uvumbuzi wa ala ambayo ilikuwa sahihi, ambayo ilifanya muziki wa Bongo Flava hasa katika tasnia ya kuimba, mapenzi ya watu wengi wakazama kwenye hilo shimo na wakaanza kukubali muziki huu.
Okay.
Kwa hiyo ni fursa ambayo ilinifungulia mimi milango na ikafungulia watu wengine tena.
Sawa sawa.
Na safari hii ilikuwa kama naenda kwa ajili ya safari ya mtu mwingine. Unajua mimi hii ngoma mpaka naenda kurekodi ilikuwa kama naenda na Madi studio. Hapo Madi kashanikubali sana kwenye mambo makempu na nini.
Sineida.
Manakozi huko kwa yetu tunaenda kufanya maajabu. Sasa twende studio, anaenda kufanya ngoma fulani nikupe. Pifa alinisikia wakati huo. Sasa marehemu Abdu Bonge, Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi huko alipo, alishanisikia na kujua huyu jamaa huyu sasa yeye alikuwa hapendi mambo ya music Abdu Bonge.
Amen.
Na kina Madio alikuwa anafanya muziki wanasimamiwa na mtu anaitwa Mwarabu Bia, ni kaka yake na Abdul, sio? Lakini yeye Abdul hakuwa anataka mambo.
Ya muziki.
Lakini siku aliponisikia mimi nafanya freestyle sehemu, akasema sasa mimi nitafanya muziki kwa sababu ya huyu msanii wangu mimi.
Huyu bwana mbwana huyu.
Huyu bwana mbwana wa kwangu. Sasa hapo ndo nikawa naenda kule.
Oya, hiyo Tip Top watu wameshakaa wapo pale.